Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Of course haikuwa kazi rahisi. Jose ni mtu mkubwa. Mimi namuitaga Dr. Jose Chamilion. Ni mtu mkubwa. He's a big guy. Lakini mbali na ukubwa wake na uthamani wake na ile credit na value aliyokuwa nao, alikubali kuspend muda wake na kuheshimu muda wangu. Alikubali kujitolea kwa nguvu kazi yake kubwa. Alispend muda wake kwenye studio hii, kwenye booth hii hapo unaona nimekaa, ndo Jose alirekodi hapa. Na Jose alitumia masaa 11, hususan kwenda masaa 12 kurekodi wimbo mpaka kuishi. Alikuja saa 9 alasiri mpaka saa 9 panakucha. Unaelewa? Ndo akaondoka kwenda hoteli. Haikuwa kazi rahisi, nilikutana naye kwenye show. Sina mazoea na Jose hivyo, lakini nilimuinvite. He know me very well. Ananifahamu vizuri sana na mimi namfahamu vizuri. Tunafahamiana kwa kuonana, lakini hatujuani kwenye kukaa, kwenye kuzoeana. Ni mtu ambaye namfahamu kwenye kazi zake na yeye ananifahamu kwenye kazi zangu. Sijaipata kwa nafasi ya kuzungumza naye. Kwa hiyo nilimjoint na kumuomba tu na kumwambia kwamba naomba uhudhurie kwangu na naomba nifanye collab na wewe. Nina ndoto ya kufanya kazi na wewe, nikamuomba. Lakini naye alikubali kujoin na mimi na tukafanya kazi pamoja. Alifika kwangu bila hata mimi kumuita, nilimshtukia yuko nyumbani tu. Unaona uzuri. Na kikweli kipindi ananiambia, ni kipindi namwambia naomba uje nyumbani, akaniuliza tu unakaa wapi, nikamwambia Kinondoni. Okay, I'm coming to your place tomorrow. Aletwa hapa na dereva taxi, gari yake iko nyuma, dereva taxi yuko mbele. Kwa alifika hapa kwangu, mimi nilikuwa sipo. Nilifuata baadhi ya vitu vya studio vya hapa ndani. Lakini baadaye nilipigiwa simu tukamwambia bwana yeye doctor amefika hapa. Kwa sikuamini kama yuko hapa. Nilipofika akaniambia tuendelee kufanya kazi. Nimefika kwa sababu ulini invite. Kwa kikweli kwangu ni kama ndoto mpaka sasa hivi. Of course mimi ni mkubwa pia, lakini kwenda kwenye soko la international Jose ni mkubwa zaidi. Na kupitia Jose sijuti kufanya wimbo na Jose, na naamini Jose atanisaidia kuvusha muziki wangu international. I believe in Jose, nguvu yake ni kubwa na amenipa nguvu kubwa sana na support. Kitu kibao kizuri pia na yeye ameufanyia exclusive kule Uganda UG. Ameulaunch kule na pia anaufanyia rotation playlist za kule pia kupeleka kwenye radio zingine za Uganda. Kikweli ana push sana na kila nikipost post yangu lazima arepost, lazima apost. Kwani one of the artists ambaye amenionyesha moyo wa ajabu kikweli mpaka na staajabu sijaiona. Ana moyo kama wangu kikweli, hata mimi huwa na support watu sana. Jamlipa 100. Gharama nilotumia kikweli ilibidi niandae vyakula, kumtengenezea mazingira mazuri hapa na pale. Si unajua ni msanii anapokuja. Lakini kikweli hamna gharama kubwa ambayo Jose amenitoza. Zaidi ya yeye kunipa mimi hela. Ya kunipa hela, Barnaba lete vinywaji, Barnaba ishika tufanye hivi. Na kikweli nikikwambia kitu cha ajabu, hata video yangu naishoot nje ya nchi, Jose ni one of the people ambaye ameshiriki kutoa pesa nyingi, kachangia mwenyewe kwenye kiasi kikubwa. Tujafanya bado vitu vingine, tuko kwenye finalize, lakini Jose ameshiriki na kitu kizuri ameniahidi kutoka popote nitakapoenda kushoot, ameniahidi atatoa flight yake yeye na timu yake kuja kuhudhuria kwenye video yangu kwa namna yoyote, na sio video tu, hata siku nitakayotaka kufanya exclusive ya video, kwa sababu nitafanya show hapa Dar, ameniahidi kuja, na anything else kitakachoendelea nitahitaji, ameniahidi kusupport kwa kiasi kikubwa sana. Yaani 100%. Nilikuwa nawaza ugumu wa kumpata kwanza huyu jamaa mpaka aje kwangu. Ugumu nipo, na sisemi rahisi jamani, ni ugumu upo kwa sababu mpaka Jose alirekodi mpango mpaka amemaliza. Shughuli niliyoipata sitaki kurudia. Yaani kiukweli jamaa ninavyozungumza masaa 11 alikuwa ananiambia nirudie kuimba kila saa. Watu wanaamini Barnaba ni mwanamuziki mkubwa, nimesoma muziki naelewa muziki vizuri, lakini nilikutana na mwanamuziki jasho lilinitoka. Yaani sio shughuli ndogo. Alinirudisha bufu zaidi ya mara 4. Rudia, afu kibaya zaidi kuna sehemu alinipa maneno ya Kiganda niimbe. Hiyo sehemu sitaki kuirudia hata kwenye kuimba. Lakini ni shughuli. But I am musician, niliweza ku prove na nikafanya kwenye credit ile inayohitajika kabisa. The song it's nice kwa kweli, yani na mapi. Nimejifunza kuwa serious kwenye kazi, nimejifunza kuamini kila unachokifanya kwenye booth ndio kinachokuletea hela, ndio kinachokuletea uthamani. Lakini pia nimejifunza kuwa na discipline kwenye kazi. Of course mimi na discipline sana kwenye muziki wangu nafanya, ndio maana unasikia kazi zangu nyingi zote zinazotoka ziko sawa. Lakini nimejifunza kuogopa. Jose anaogopa hata akirekodi intro ya dakika sekunde 3. Anaogopa. Anaanza kuambia mrudie mara 100. Kumuoga, yani cha kwanza ni mshabiki wa kwanza kazi yake. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, lakini pia nimejifunza marketing ya international inavyokwenda.
Nimejifunza vitu vingi kwa Jose, nimejifunza mambo mengi mengi ambayo siwezi kumaliza. Ninachoamini tu Jose imekuwa darasa langu kubwa la kwenda international, na naamini kupitia yeye nitasogeza muziki wangu kwa namna moja au nyingine na nitafungua milango mingine taratibu taratibu. Wimbo unaitwa Nakutunza, mpango wa wimbo ni kuupeleka international kwenye kutoboa milango ya East Africa na nje ya East Africa vile vile. Lakini wimbo unaitwa Nakutunza nimecompose mwenyewe Barnaba, producer wameshiriki wengi sana. Kadrick ndo alikuwepo from the beginning, lakini mix na mastering ameshiriki Mazeboy kwa kiasi kikubwa na Tud Thomas. Na mheshimiwa wangu na kwenye arrangement na kwenye kufanya finalizing Ruge Mutahaba ndo alishiriki kufanya arrangement ya wimbo pia. Hapana, nilichukua faili hapa, vitu vyote vimefanyika hapa, lakini nilichukua faili hapa kulipeleka Tht South Sound kule au Epic Records, na tukarudisha hapa kama kufanya finalizing pia. Watu watarajie sani nyingine mpya. Unajua watu washazoea sani ile ile wanakuliaga kwa Barnaba ile ile, lakini wategemee mapinduzi kidogo ya namna moja au nyingine kwenye kupeleka muziki wangu kimataifa zaidi. Lakini kila jambo ni kujituma. Sisemi kwamba ndio nimemaliza hapa, hapana, safari ni ndefu. Walikofika wenzangu kama kina Vanessa Mdee, kina Diamond Platnumz, kina Ommy Dimpoz, kina Alikiba, of course nawapongeza, ni sehemu kubwa zaidi. Watu wanajiuliza kwa nini Barnaba amechelewa. Sijachelewa kwa makusudi. Ni mipango tu, ni mipango na nilijipanga vizuri, nilikuwa nachungulia ramani na nilikuwa nawaangalia nianzie wapi, nidumbukie wapi. Kwa namna moja au nyingine wategemee vitu vizuri, na huu ni mwanzo, lakini kuna vitu vikubwa zaidi vinakuja, sitaki kuzungumza, lakini when I'm ready nitarudi kuwapa info mashabiki zangu. Of course mimi si msanii wa Tht, lakini sisemi si msanii wa Tht kwa ubaya, kwa nia mbaya. Watu wanatafsiri vibaya. Tht haimiliki wasanii kwenye kukaa nao miaka na miaka. Tht ni shule kama unavyoona Bagamoyo College ya muziki. Tht ni shule ambayo inakuza wanamuziki. Ni kama mwanafunzi anaposoma nursery tu, anatoka nursery anaenda sekondari, anatoka sekondari anaenda chuo. Of course nilikuwa sekondari, nimetoka sekondari nimeingia chuo. Kwa Tht ni shule yangu ambayo nimesoma muziki. Ni Tht ni mti uliozaa tunda, tunda lenyewe ndo Barnaba. Tunda hilo linachukuliwa na watu wanakula. Kwa mimi ni msanii au ni zao lililotokea Tht. I'm proud kuwa Tht na kukuzia Tht, na Tht ndio imemkuza Barnaba unayemuona leo. Kwa mimi si msanii wa Tht, ni tunda lililochipuka kutoka Tht. Sasa hivi na management yangu na nafasi yangu, lakini mimi ni msanii ambaye nikikwama misaada mara nyingi narudi Tht kwa sababu ndio kuna walimu wangu, kuna viongozi, kuna wale monitors wangu wanaosikiliza muziki wangu na ndio wanaosaidia mara nyingi hata kufanya kazi zangu. Kwa mimi si msanii wa Tht, ni msanii najitegemea na management yangu sasa hivi, lakini ni tunda lililokuzwa na Tht na limechipuka kutoka Tht. Of course Najma yuko kwenye management yangu kwenye kusaidia kazi zake za audio, lakini vitu vingine kwenye marketing na business yake ya muziki mimi sihusiki sana. Wako watu wanaomsimamia, lakini mimi niko kwenye upande wa kufanya engineering na kufanya master ya nyimbo zake na kufanya audio na kufanya arrangement ya muziki wake na albamu yake. Lakini vingine wako watu wanaomsimamia. Familia yangu iko vizuri, wako vizuri, wanafurahia uwepo wangu, nafurahia uwepo wao, wananitegemea na wategemea. Naishi kwa ajili ya wao, wao wanaishi kwa ajili ya mimi. Hivi vitu vyote unaona nafanya because I have a family. Na nafanya kwa sababu nina watu wananiangalia, nina mtoto ananiangalia. Nataka mtoto wangu akae kwenye mazingira mazuri, apate knowledge na msingi wa elimu nzuri, aishi vizuri, apate lishe bora, mama watoto wafanye kazi nzuri, familia yangu iishi vizuri, mfanya kazi nyumbani anafanya kazi nzuri, wadogo zangu wasome vizuri. Of course everything is gonna be fine kwa sababu familia ipo na kazi yangu ipo kwa sababu ya familia vile vile. Wakiwemo Sauti Sol, Tiwa Savage, naelewa kwa wanawake Tiwa Savage. Wako wengi siwezi kumaliza, lakini mimi sichagui yoyote atakayekaa mbele ya uso wangu, nitamuimbisha, ataimba tu vizuri. Kwa sababu mimi ni mwanamuziki na nafasi yangu ya mwanamuziki sichagui mwanamuziki. Lakini hao niliokutajia wako kwenye mioyo yangu, wanazunguka mara kwa mara, nina ndoto nao. Kama nilivyokuwa na ndoto na Jose Fally. Watu waendelee kungoja tu, chochote kinaweza kika happen kwa sababu nimeamua kwenda kwenye speed ile wanaoenda wenzangu. Audio inatoka leo na itapatikana sehemu nyingi ikiwemo kwenye hayo.com vile vile, lakini pia kwenye hayo.com inaweza kukupeleka kwenye link ya mkito.com, deezer.com pia huko uta download na utakuwa umechangia kiasi cha fedha ambacho kinaweza kikamkuza Barnaba vile vile, kikaendeleza muziki na tukakuza sanaa ya muziki Tanzania. Soon as possible nitafanya video na kwa sababu ni maandalizi, sio vitu vya haraka. Unajua mimi ni msanii pekee ambaye nikitoaga audio zenye zinatoboa na zinafanya vizuri. Lakini sasa hivi generation na
Mzee ukiongea kama Kongo hivi.
generation imebadilika na soko limebadilika, industry imebadilika. So lazima nifanye video nzuri ambayo itafanana na kiwango cha wimbo kutokana Watu ndo wanaenda huko. Nikikomaa tu na hapa hapa kikweli sitoweza kusema navusha muziki. Lazima na mimi nijitanue kimataifa. Kwa video nitafanya kubwa yenye kiwango, lakini siwezi kusema nani atafanya lini. Watu wasubiri tu video nzuri, haitochelewa wala haitovuka mwakani.